Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso amewataka wakurugenzi wa mamlaka za maji hapa nchini kuwa wabunifu na kutumia teknolojia ili kuweza kuleta mageuzi kwenye sekta ya maji, jambo ambalo litasaidia kumaliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kwenye sekta hiyo. Aweso amesema hayo katika hafla ya utiaji wa saini wa mikataba ya utekelezaji wa miradi kwa fedha ya hati fungani inayotekelezwa na Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, yani Tanga UWASA, itakayogharimu takriban shilingi bilioni 53, na kuwataka watendaji wa sekta ya maji hapa nchini kuwa wabunifu na kuweka utaratibu wa kushirikisha jamii kwenye shughuli mbalimbali za sekta ya maji zinazoendelea kwenye maeneo yao.
Lakini la pili, twendeni kwenye teknolojia za kudetect kwamba wewe una mtambo wa kuonyesha bwana eneo fulani linavuja, tume timu task force iende kufanyaje, kuziba. Lakini pia kuwashirikisha wenye viti wa mitaa na viongozi wengine wote, ndio wanaoishi na wananchi, watakupa taarifa kwamba eneo fulani hapa maji yanavuja, maji yanapotea, ambao umeyatibu, utatuma timu kwa haraka. Kwa hiyo swala la ushirikishwaji la viongozi na wananchi bado nalisisitiza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Darasa ambao mmepewa dhamana ya kutekeleza hii miradi, mimi nawafahamu. Moja STC ni moja ya wakandarasi ambao wamefanya kazi kubwa ya heshima katika wizara yetu, wapigie makofi mengi sana. Umepata kazi ya Mkinga, unaenda nayo vizuri, na niwaombe sana, huu ni mradi wa pekee kabisa na ni mradi wa heshima, kwa sababu utekelezaji wake wa hati fungani si Tanzania si Afrika, taasisi ya umma kwa maana ya serikali iliwahi kufanya jambo hili, haipo. Tanga UWASA nyinyi ndio wa mfano. Kwa lugha rahisi ambayo ninataka nizungumze, Tanga UWASA ni chuo kikuu, taasisi za umma zije kujifunza. Mmefanya jambo la heshima, ni jambo kubwa. Niwaombe sana utendaji wake, na naibu katibu mkuu upo, fikishie salamu katibu mkuu. Lazima usimamizi wake na ufuatiliaji wake uwe wa kipekee kabisa, ili tuweze kufanikisha dira, dhamira ya rais wetu. Tunapozungumzia fedha za wananchi ambao wamenunua hati fungani, mimi niliwahi kumwandikia message Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, tunaomba hili jambo uweze kutusupport. Akaniambia mimi nishajaza form na nimekwishanunua. Mwananchi namba moja ambaye ametoa fedha yake kwa ajili ya kusapoti maji katika jiji la Tanga. Ni wasihi tusidokoe, tusichezee huu mradi, twende tukatimize malengo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kandarasi wetu ambao mmepata hii dhamana, sisi kama wizara jicho letu litakuwa hapa kusimamia na kufuatilia. Eneo lingine, bodi ya Tanga UWASA. Tunapozungumza hati fungani ni fedha za wananchi. Tumesema hizi fedha kama vile wametukopesha, manake lazima tuzirejeshe, si ndio? Sio kuzirejesha, kurejesha na faida. Tusije tena tukaja na bla bla maneno. Unajua mwaka huu sijui pale kidogo koki ilifanyaje, sijui kule mtambo. Hapana, hawatotuelewa. Ile nia njema nzuri ambayo tumepanga kuifanya itaweza kubadilisha taswira ya taasisi yetu. Kwa hiyo, kwa lugha ambayo ninataka kuizungumza hapa, fedha za wananchi ambazo wamechanga kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu tusizitamani, tuzirejeshe kwa utaratibu ambao tumejipangia, tuwalipe ili tupate nguvu na maeneo mengine nao waweze kufaidika. Na huu ndio uelekeo wa serikali kwa mamlaka zetu za maji. Mimi niendelee kuwapongeza sana, tujipige.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 53.12 kama tulivyoomba kwenye hati fungani, na tunatarajia kwa ujumla mradi huu uweze kukamilika ndani ya miezi 15 ifikapo Oktoba 2025. Lakini utakuwa unakamilika pia kwa awamu, sio kwamba ikifika kule ndio ukamilike wote. Kwa mfano mradi wa usambazaji maji unaweza kukamilika hatua kwa hatua. Miezi mitatu mabomba yakifika, wananchi wanaunganishiwa maji, wanaendelea na huduma. Miezi mitatu ikiwafikia, wanaendelea na huduma. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivyo, sababu maji tayari yapo, ni kuyasogeza na kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikataba tunayosaini leo imegawanyika katika makundi matatu, tunaita loti tatu, ambapo loti ya kwanza itatekeleza kazi katika eneo la Mabayani La kuboresha zile pampu zinazosukuma maji, kutoa zile za zamani ndogo kuweka kubwa, ili tuweze kusukuma hayo maji lita milioni 60 tunayoyataka, lakini kufanya ukarabati mkubwa wa ile kituo cha kusukuma maji na kujenga bomba la milimita 600 kilomita 6.3 ili kufika kwenye mtambo wa Moe. Lakini loti ya pili inafanya kazi za kwenye mtambo wa Moe, kukarabati mtambo, kutanua mtambo na kujenga tanki kubwa la kuhifadhia maji. Tunatarajia kujenga tanki la lita milioni 35. Yaani hata kwa sasa tukiwa na shida ya maji tunaweza tukakaa na maji saa 18, saa 20 bila kuwa na changamoto yoyote katika maji. Kwa hiyo sasa hivi tukimaliza huu mradi, umeme ukikatika masaa 6 hatutangazi kukata kwa maji mpaka umeme ukatike labda siku nzima saa 24.